Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu ambaye imempendeza kupata muda huu na kujifunza neno lake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante Baba kwa ajili ya muda huu ambao tumeupata, ambao naamini kabisa ni kusudi na mapenzi yako, ili kwamba tukapate kujifunza na kusikia neno lako. Zaidi Mungu, naomba sauti yako ndiyo ikapate kusikika na sio mimi. Mimi ni chombo tu ambaye unanitumia. Naomba kweli yako ikazidi kututakasa, tuzidi kuelewa nyakati tunazoishi, wapi tulipo, wapi tunaelekea, na zaidi Mungu tuzidi kujiandaa kwa ajili ya ujio wa mwana wako pendwa Yesu Kristo. Naomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu utakwenda kusema naye katika siku hii ya leo. Katika Kristo Yesu naomba na kushukuru. Amen. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu ambaye imempendeza tuweze kupata muda wa kujifunza tena neno lake. Na labda niweke tangazo kidogo kwamba tutaendelea na vitabu vya manabii. Najua tulijifunza baadaye tukaacha, haikuwa mwisho, lakini tutaendelea. Wakati mwingine huwa tunaomba Mungu aachilie neema ya kupata muda zaidi. Wakati mwingine ukiwa unafanya kazi full time, una familia, una hiki na hiki, unaweza usipate muda kama jinsi ambavyo ungetamani upate. Lakini pia binafsi, mahusiano yangu na Mungu, muda ambao napata na Mungu ni wa muhimu zaidi. Kwa hiyo kila Mungu anapoachilia neema kama hii ya kujifunza neno lake, ninamshukuru sana. Somo ambalo labda niongezee vitabu vya manabii, naamini tutakuwa Jumanne au Jumatano tutaendelea. Nafikiri tulikuwa Yeremia kwenye sura kama ya 20 na kitu. Somo ambalo Mungu ameachilia siku hii ya leo ni somo ambalo unaweza kusema ni gumu kidogo. Ni somo ambalo ni gumu kidogo. Ni mambo ambayo sio watu wengi wanapenda kuyaongea ndani ya mwili wa Kristo. Linasema wake wa wachungaji kuwa wachungaji. Je, hili linatoka kwa Mungu au kwa wanadamu? Je, hili linatoka kwa Mungu au kwa wanadamu? Kumbuka kwamba tumeagizwa kuyajaribu yote. Biblia inasema yajaribu yote. Neno la Mungu linasema kwamba zijaribuni roho kama zinatokana na Mungu au kama hazitokani na Mungu. Na ni faida yako, ni faida yangu pia kwamba yale tunayofundishwa na hata nachokwenda kukufundisha leo kipime kibiblia. Usipokee tu kila ninachokwambia. Hiki ni kitu ambacho huwa nasema mara kwa mara kwamba neno la Mungu linajitosheleza. Sihitaji kuongeza, sihitaji kupunguza. Neno la Mungu linajitosheleza. Lakini pia Biblia inatuambia kwamba walimu watahukumiwa zaidi. Nasema ndugu zangu, msio walimu wengi, mkijua mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Na haya ni maandiko ambayo kila mara ninapoandaa masomo ninakuwa ninayatafakari kwamba ipo siku nitakwenda kusimama katika kiti cha hukumu na nitatoa hesabu ya kila ambacho nimekuwa ninafundisha. Bwana Yesu apewe sifa. Na somo hili lilikuja kwanza, ilikuwa ni Oktoba tarehe 8, nikiwa niko naomba usiku, naomba Mungu aseme nami kitu cha kusema. Likaja somo hili, nikaandika kichwa, nikaliandaa, lakini siku hiyo sikufanikiwa kulifundisha. Na nilifahamu kabisa kwamba shetani alizuia. Unaweza ukaelewa sasa Paulo aliposema kwamba alitaka kwenda kwa Wathesalonike mara ya kwanza, mara ya pili, na shetani akamzuia. Na mara nyingi somo nikipata halafu nisipofundisha ile siku ambayo nitakiwa kufundisha, huwa siyarudii.
huwa siyarudii. Ndio maana kwenye kompyuta kuna masomo ambayo sijawahi kuyafundisha, niliandaa lakini sikuyafundisha. Lakini hili somo lilizidi kuja mara kwa mara. Nafikiri hii ni kama mara ya 4 au mara ya 5. Somo lile lile. Wakati mwingine nilikuwa naenda kuomba, kiwa naomba linakuja somo lile lile. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kuna kusudi ambalo Mungu amelikusudia kupitia somo hili. Labda kuna watu ambao wamekuwa na maswali na wanajaribu kuomba Mungu aweze kusema nao ili kuweza kuelewa jambo linaloendelea katika mwili wa Kristo. Na leo zaidi tutaangalia kipengele cha utumishi wa Mungu, na tutaangalia kipengele ambacho kinasema kwamba je, wake wa wachungaji kuwa wachungaji, hili linatoka kwa Mungu au linatoka kwa wanadamu? Linatoka kwa Mungu au linatoka kwa wanadamu? Na tunapozidi kuendelea kujifunza katika siku hii ya leo, kumbuka kwamba lengo kubwa ni kuelewa na kujua kwamba je, hili linatoka kwa Mungu au linatoka kwa wanadamu. Ukisoma Biblia wakati wa Bwana Yesu, utaona kwamba moja ya kitu ambacho Bwana Yesu alikuwa anakipitia hasa na wale Mafarisayo na wazee wa wakati ule, ilikuwa ni kati ya kusimama katika neno la Mungu au kutangua neno la Mungu kwa sababu ya mapokeo. Na Bwana Yesu unaona kabisa kwamba moja ya kitu ambacho alikuwa anawaambia kwamba wanatangua neno la Mungu halafu wanaweka mapokeo. Kwa hiyo neno la Mungu linabadilishwa kwa namna moja au nyingine ili kwamba liweze labda unasema kufiti katika jamii, halafu likishabadilishwa linachukuliwa kama ni neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapokwenda kujifunza sasa haya maandiko, kumbuka kwamba kusudi ni kujua kwamba je, wake za wachungaji kuwa wachungaji, au mke wa askofu nakuta na yeye pia ni mchungaji au na yeye ni askofu, kwamba je, linatoka kwa Mungu au linatoka kwa wanadamu? Kama linatoka kwa Mungu, lazima tulipate kwenye maandiko. Na kumbuka kitu ambacho huwa nazungumza mara kwa mara kwamba unapokuwa unasoma Biblia, soma Biblia katika context. Soma Biblia katika context. Kwa hiyo Mungu akisema kwamba mke na kwamba mwanaume na mwanamke wanaungana, maana yake ni mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba kwa tamaduni za sasa hivi unaweza ukatoa mwanamke ukaweka mwanaume halafu ukawa mwanaume na mwanaume au mwanamke na mwanamke. Hapana, neno linasema mwanamume na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaposema mwanaume, huwezi kubadilisha halafu ukaweka mwanamke. Biblia inaposema mwanamke, huwezi kubadilisha ukaweka mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mafundisho mengi ya uongo ndani ya mwili wa Kristo, hata nyakati zile, moja ya kitu ambacho kilikuwa kinafanyika ilikuwa kuchukua maandiko nje ya context. Na kama huwezi kupata maandiko ambayo yanaelezea kitu katika urahisi na katika context, ni vigumu kuelewa kitu ambacho Mungu anakisema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo na nitakupa maandiko, na ninaamini kabisa kwamba katika somo hili la leo Mungu anakusudi. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kutufundisha. Labda kabla hatujaanza niulize swali kwamba je, tunaweza kuchukua kila kitu kwenye Agano Jipya na kutii? Jiulize hilo swali kwamba je, tunaweza kuchukua kitu katika Agano Jipya? Sasa naposema katika Agano Jipya sina maana kwamba Agano la Kale halituhusu, lakini Agano la Kale walipewa Israel. Walipewa Israel, na kuna vitu ambavyo tunaona kabisa kwamba ni kwa ajili ya Israel, kuna vingine ni kwa ajili ya Israel na kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Nafikiri hiyo ni moja ya somo ambalo tumewahi kujifunza. Kwa hiyo sasa swali, je, kwamba tunaweza kuchukua kila kitu ambacho Biblia imeweka kwenye maandiko? Ukiona unapata shida, ukiona huna ujasiri wa kuchukua kila kitu kwenye Biblia, hasa kwenye Agano Jipya, maana yake kuna shida mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana inapofika kwenye masomo kama haya, watumishi wengi hawafundishi, wanayaacha. Watafundisha vingine vyote, lakini inapofika kwenye utumishi wa mwanamke kibiblia, wengi wanakwepa. Kwa nini wanakwepa? Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna kitu ambacho ni cha muhimu ni kuelewa utaratibu ambao Mungu ameuweka. Na mimi na wewe au mtumishi yeyote yule hatuna mamlaka ya kubadilisha kile ambacho Mungu amekiweka, kupunguza au kuongeza. Hayo mamlaka sina, hayo mamlaka hauna. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati mwingine katika tamaduni tunazoishi tunaweza tukashindwa kuelewa vitu, na inaeleweka pale ambapo mtu anashindwa kuelewa neno, lakini pale ambapo maandiko yanabadilishwa, hicho ni kitu kingine. Labda nitoe mfano ambao unaweza ukawa ni mdogo. Biblia inasema kwamba wanawake wanapokuwa wanatabiri kanisani, inasema kwamba wafunike kichwa. Maandiko yanasema wafunike kichwa. Lakini hilo somo ukiliangalia jinsi ambavyo linafundishwa au mtazamo, watu wana mitazamo tofauti. Na kuna wengine ambao kabisa wana lengo zuri na wanataka kutenda mapenzi ya Mungu na wanafunika nywele. Kwa Biblia inasema funika kichwa, sisi tunafunika nywele. Kwa hapo tayari unaweza ukaona kuna utofauti na kile ambacho neno linasema. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kitu kingine. Lakini lengo la somo zaidi ni kuangalia juu ya utumishi wa mwanamke, lakini specifically kuangalia kwamba je, mume anapokuwa mchungaji inamaanisha kwamba na mwanamke na yeye pia moja kwa moja anakuwa ni mchungaji? Sababu ukiangalia leo kuna vitu vingi, unakuta mume amepata maono ya kuwa askofu, mke anakuwa mchungaji. Mume anakuwa mchungaji, mke anakuwa mchungaji msaidizi. Baadaye mume anapanda cheo, anakuwa askofu mkuu, mke anakuwa askofu. Mume anakuwa mtume, mke anakuwa mtume na nabii. Mume anakuwa mtume na nabii, mke anakuwa mtume na nabii na mchungaji. Kuna kila aina ya muunganiko ambao unaweza ukauangalia. Lakini sasa swali, je, kwamba hili linatoka kwa Mungu au linatoka kwa wanadamu? Kwa sababu kama linatoka kwa Mungu, maana yake lazima tuweze kupata maandiko ambao yanatuongoza kufanya hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza kukuta wengine katika huduma kwa mke na mume tayari unakuwa na huduma zile tano. Una nabii hapo hapo, una mtume hapo hapo, una mchungaji, una mwalimu, una mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu ambacho nataka kwanza tukiangalie ili tuweze kuelewa, kwa sababu kila kitu huwa kina chimbuko, na wakati wote ni vizuri kuangalia kwamba je, chimbuko la kitu ni lipi? Lilianzia wapi? Kwa wakati upi? Kwa sababu hiyo wakati mwingine inakupa kujua picha ya msingi wa kile kitu. Kwa hiyo tunaangalia huduma ya mwanamke ambayo hasa katika eneo la uchungaji. Tuangalie kwanza Tutaangalia hivi vitu. Kwanza tuangalie historia. Kwanza tuangalie historia. Kuna kitu kinaitwa harakati au mawimbi manne ya harakati za haki za wanawake, na ilianza sana mwaka 1848. Ilikuwa ilikwisha kuanza kabla ya hapo, lakini mwaka 1848 ndipo tunapata ile mkataba wa kwanza wa haki za wanawake, na ulifanyikiwa New York, Marekani. Unaweza ukasoma, kuna vitu vingi vya kujifunza. Na baadaye ulikuja tena, na lengo la mkataba huu au lengo la harakati hizi ni ili kwamba mwanamke awe na haki. Haki inategemea inamaanisha nini, kwamba hii haki maana yake ni nini, lakini kusudi ni kwamba mwanamke awe na haki sawa na mwanaume. Na binafsi nikupe mtazamo wangu kwanza. Mtazamo wangu inapofika kwenye masuala ya wanawake, ya jinsia ya wanawake na wanaume, ninaamini 100% kabisa kwamba mwanaume na mwanamke wote waliumbwa na Mungu kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu, na wote ulimwenguni wanaweza wakafanya chochote kile. Neno ulimwenguni ni la muhimu hili. Kwa hiyo mwanamke anaweza akawa rais, mwanamke anaweza akawa chochote kile ambacho unaweza ukakifikiria. Jambo ambalo mwanaume anafanya, mwanamke mwenye uwezo wa kulifanya, naamini 100% kwamba ni haki na yeye afanye. Lakini kitu kingine ambacho kipo mpaka sasa hivi huku Marekani ambacho natamani kingebadilika ni kwamba ukiangalia kwa mfano kwa kazi, wanaofanya kazi, mwanamke na mwanaume ambao wanafanya kazi ya aina moja, wana sifa moja, wana elimu level moja, na wana vigezo vinavyofanana, na wana uzoefu wa kazi unaofanana. Ukiwalinganisha hawa utaona kwamba kwa Marekani asilimia au kwa kila dola moja ambayo mwanaume anatengeneza, mwanamke anatengeneza senti 82. Kwa lugha nyingine, mwanamke anatengeneza 82% ya pesa ambayo anatengeneza mwanaume, kwa kazi inayofanana, sifa zinazofanana, vigezo vinavyofanana, uzoefu wa kwanza unaofanana. Na hii naamini kabisa kwamba sio sawa. Kama wanaweza kufanya kazi ya aina moja, wana uzoefu mmoja, wana vigezo vimoja, wana elimu inayofanana, haitakiwi mwanaume apate pesa zaidi. Lakini huu ndio ukweli. Hata hivi namba imeongezeka, zamani ilikuwa ni chini ya hapo. Sasa hiki ni kitu kingine, lakini zaidi nitaka uone kwamba harakati hizi wanaita harakati, ile First Women Right Convention ilikuwa ni mwaka 1848 na ilifanyikia New York, na lengo kubwa ni ili kwamba wanawake wawe na haki sawa na wanaume. Wanawake wawe na haki sawa na wanaume. Hata hivi kwa sasa imebadilika. Na Lakini zaidi kitu ambacho mimi tunakwenda kukiangalia kibiblia katika swala la uchungaji lilianzia wapi, ili uweze kujua na kuweza kuelewa kwamba je, lilianzia kwenye Biblia ambayo maana yake kwamba ni Mungu aliyelianzisha, au lilianzia kwa wanadamu, maana yake ni mapokeo ya wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie historia ya uchungaji kwa mwanamke ilianza lini? Mchungaji wa kwanza kuwekewa mikono na wa kike ilikuwa mwaka 1853. Ndiyo historia inaonyesha mchungaji wa kwanza kabisa kuwekewa mikono alikuwa anaitwa Anoiti Brown Blackwell, ambaye ilifanyikia alikuwa ni New York. Kwa hiyo huyu ndiye alikuwa mchungaji wa kwanza katika makanisa ya Protestant kuwekewa mikono kuwa katika nafasi ya kiuchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Na hii baadaye ikaendelea kubadilika, ikaendelea kubadilika, baadaye kwa hata madhehebu mengine yakaendelea sasa yakaanza kuwekea mikono wanawake wachungaji, na leo tuna wanawake wachungaji kila kona, tuna maaskofu wa kike, tuna mitume wa kike, tuna yote hayo yanaendelea kanisani. Lakini zaidi nitaka uangalie kwamba ilianzia wapi? Ilianzia wapi? Ilianzia kwenye mwaka 1850 na kitu, na baada ya hapo ikaendelea kukua na kukua. Kwa hiyo hata madhehebu ambayo yalikuwa mwanzoni hayakuwa yanafanya, baadaye kutokana na hizi harakati kukua kukua, na wao wakaanza kufanya hiki kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tuangalie maandiko kidogo. Kumbuka kwamba maisha tunayoyaishi leo, maisha yanayoendelea ni matokeo ya dhambi. Mungu hakukusudia tuishi maisha ambayo tunayaishi leo. Ndio maana tunaona Biblia imeahidi mambo mengi sana juu ya ufalme wa Mungu na jinsi ambavyo mambo yatakwenda kubadilika. Lakini kabla hatujaendelea, ngoja kwanza nikupe mambo kwenye Biblia ambayo ni ya ukweli, ambayo wengine hawapendi kuyasema, au na kama wewe ni mwanamke ambao haya mambo yanakupa shida, basi inabidi uombe Mungu aweze kukusaidia, kwa sababu ni ukweli ambao hauwezi kubadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Waandishi wa vitabu vyote vya kwenye Biblia ni wanaume, na hii ni pamoja na aliyeandika kitabu cha Ruth na kitabu cha Esther. Wote ni wanaume. Hakuna kitabu kwenye Biblia ambacho tunakiona mwandishi ni mwanamke. Mitume kwenye Biblia, anapozungumzia mitume, sizungumzii tu kwamba wale mitume 12. Haya, tunaweza tukaangalia wale mitume 12, lakini ninazungumza ile huduma ya utume ambayo wanapanda makanisa kama jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa anawaongoza. Na utaona kwamba katika zile harakati wanawake walishiriki kwa asilimia kubwa, lakini angalia walishiriki katika kiwango kipi au katika utumishi wa aina gani. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume chote unaweza ukaelewa. Walimu kanisani ni wanaume. Walimu kanisani ni wanaume. Sasa hii haina maana mwanamke hawezi kufundisha, haina maana hiyo. Ila kitu ambacho tunakiona kwenye Biblia, tunaona kwamba Mtume Paulo kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema kwamba maandiko yote yalikuwa inspired na Roho Mtakatifu. Kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu alitoa maagizo ambayo wengine wanaona ni magumu, aliposema kwamba siruhusu mwanamke kufundisha, ila awe katika hali ya utulivu. Unaweza ukaangalia yale maandiko, lakini Biblia huoni mahali ambapo Mungu aliruhusu mwanamke kufundisha mkutaniko wa watu ambao una wanawake na wanaume. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vitu vigumu najua, na ni vitu ambavyo watu hatupendi kuvizungumza, lakini huoni mahali kwenye Biblia. Na napozungumzia kanisa ni pale ambapo jumuiya au jamii ya watu wanaomwamini Kristo wamekutanika, ambapo kuna wanaume na kuna wanawake. Halafu tunaona mwanamke akifundisha huo mkusanyiko wote wanaume na wanawake. Ila kwenye Biblia tunaona kuna mahali ambapo mitume waliagiza namna ambavyo wanawake wanatakiwa kufundisha wanawake wengine. Hicho kipo kwenye maandiko, unaweza kusoma nafikiri kitabu cha Peter. Soma Wakorintho wa kwanza. Unaweza kusoma Wakorintho wa kwanza ile 11 ile yote, lakini pia unaweza ukasoma Timothy. Soma 2 na 3 zote. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Mtume Paulo akiagiza namna ambavyo anatoa vigezo vya wachungaji. Na tukiangalia kwenye huduma ya wachungaji, kwenye Biblia utaona kwamba moja ya vigezo ambavyo tunaviona ilikuwa inasema kwamba wazee wawe ni wale ambao ni mwanaume mwenye mke mmoja. Kwa hiyo hiyo tu inatuambia kwamba mchungaji au askofu, sio kila mwanaume kanisani anaweza kuwa askofu, na sio kila mwanaume kanisani anaweza kuwa mchungaji. Ila kila aliye na ushuhuda wa Kristo anaweza kuhubiri. Kila aliye na ushuhuda wa Kristo anaweza kumvuta mtu kanisani. Kwa lugha nyingine, kila mmoja anaweza kuvua samaki, lakini sio kila mmoja anaweza kuvua kwa kutumia wavu. Ila kila mmoja anaweza kuvua kwa kutumia ile inaitwa ndoano. Kwa hiyo ni uvuvi, lakini mmoja anavua kwa kutumia ndoano, mwingine anavua kwa kutumia neti. Na ndani ya mwili wa Kristo ni hivyo kwamba kila mmoja anaweza kuvua samaki kwa kutumia ndoano, lakini sio kila mmoja amepewa kuvua samaki kwa kutumia wavu. Kwa hiyo walimu kwenye Biblia, ukitrace walimu, na nazungumza mwalimu pale anapofundisha kanisani ambapo kuna mkusanyiko wa wanawake na wanaume, huoni kwenye Biblia. Sasa ukasema okay, basi Apollo walimchukua ile Priscilla na nani yule na yule na yule mume wake wakamwelekeza. Sasa ile haizungumzii kwamba hawa walikuwa wanafanya vile kanisani, ile inazungumzia kwa mtu mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Wazee, wachungaji, maaskofu, Tunaona kwenye Biblia maagizo yaliyotolewa ilikuwa ni wanaume. Na hii haina maana kwamba wanaume ni bora kuliko wanawake, haina maana hiyo. Wote waliumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu, lakini walipewa majukumu tofauti, si tu kwa nyumbani, lakini hata kanisani. Mungu alitofautisha majukumu aliyompa mwanamke na majukumu aliyompa mwanaume. Nitoe mfano. Katika ndoa yoyote ile, Biblia inatuambia kwamba mwanaume ni kichwa cha mwanamke. Haijalishi mwanamke ana elimu kiasi gani, haijalishi mwanamke ndiye ambaye anatengeneza pesa kiasi gani, kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Na huo utaratibu ukiubadilisha, halafu mwanamke akawa kichwa cha mwanaume, 100% hiyo ndoa itakwenda kupata shida kama haitakwenda kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu huo sio utaratibu ambao Mungu aliuweka. Kuna aina ya maisha ambayo tunaishi leo ambayo bado ni matokeo ya dhambi, na mwanamke ndiye aliyedanganywa. Na kwa sababu ndiye aliyedanganywa, Biblia inasema kwamba aliambiwa kwamba mwanaume atakutawala. Kwa hiyo ile Mungu bado hajaibadilisha. Kuna vitu vitakwenda kubadilika pale ambapo Kristo atakuja katika ufalme wake, katika ile yani fullness ya ufalme wa Mungu utakapokuja. Lakini kwa sasa tangu Adam mwanamke alipewa mwanaume, kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Halafu Biblia inasemaje? Kama jinsi ambavyo kichwa cha mwanamke ni mwanaume, kichwa cha kanisa ni Kristo, kichwa cha Kristo ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa hii ni lugha ya kimamlaka, ni lugha ya kiutawala kama unaweza ukasema. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Kanisa halimwambii Kristo kile ambacho kanisa linatakiwa kufanya. Kanisa linatii kile ambacho Kristo ameliambia kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kanisa linapo compromise neno la Mungu na kuanza kuingiza vitu ambavyo havipo kwenye Biblia, linabadilisha vitu ambavyo vimeandikwa kwa ajili ya kuweza kuaccommodate interest za watu. Liangalia hilo kanisa, ni muda tu baadaye linakwenda kufa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Na unapoona vitu ambavyo Mungu ameweka kwa ajili ya wanawake tu, usiseme kwamba wanaume au wanawake ni wa muhimu kuliko wanaume. Na ukiona Mungu ameweka kitu kingine kwa ajili ya wanaume, usifikiri kwamba haina au inamaanisha kwamba mwanamke sio wa muhimu mbele za Mungu. Kuna vitu ambavyo kwenye Biblia tunaona kabisa ni kwa wanawake na kuna vitu ambavyo tunaviona ni kwa wanaume. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, Biblia inazungumza juu ya wale 144,000. Biblia inasema wale watu ni watu gani au ni jinsia gani? Labda tusome yale maandiko. Funuo sura ya 14. Ufunuo 14 inasema hivi: kisha nikaona na tazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu, na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne.
na wale wazee, wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule, ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Sasa maandiko yanazungumza vitu vingi. Sasa angalia mstari wa 4. Unasema hivi, wale 144,000 unasema kwamba hawa ndio wasiotiwa unajis pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio ambao hawakutiwa unajis pamoja na wanawake, kwa kuwa ni bikira. Kwa hiyo maandiko hayo ukiangalia kwenye context yanatuambia kwamba wale 144,000 kwenye kitabu cha Ufunuo pale hupati mwanamke, wale ni wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Je, inamaanisha sasa Mungu ni Mungu wa upendeleo? Hapana. Mungu ndiye aliyeamua mimi niwe mwanaume, mke wangu awe mwanamke. Je, mimi ni wa muhimu kuliko mke wangu au yeye ni wa muhimu kuliko mimi? Hasha. Ila Mungu ametupa vitu tofauti na ametupa mamlaka tofauti katika familia. Tutakwenda kuangalia, naamini muda si mrefu, juu ya moja ya kitu ambacho kinaleta shida kwenye ndoa za watu. Utaona kwamba ni ile ambayo badala ya mwanamume kuwa kichwa cha mwanamke, unakuwa na vichwa viwili. Mwanaume ni kichwa na mwanamke ni kichwa. Kisha kuwa na hicho, angalia hiyo ndoa inakwenda wapi? Kichwa cha kanisa ni Kristo. Maana yake kanisa linafuata utaratibu ambao Kristo ameuweka. Na ndio maana kuna vitu hatuhitaji kujua kwa nini Mungu anafanya, ila tunachohitaji mimi na wewe ni kutii kile ambacho Mungu anasema tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma kwenye Biblia kuna ambao wanasema okay, Debora alikuwa mwamuzi. Mungu mbona alimuinua Debora kuwa mwamuzi? Kwa sababu Mungu alimuinua Debora kuwa mwamuzi wa Israel. Vivyo hivyo basi wanawake wanaweza kuwa wachungaji, wanawake wanaweza kuwa maaskofu, wanawake wanaweza kuwa katika level hii. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliinua Debora. Kuna watu ambao wanatumia maandiko hayo. Kiona unatumia utumishi wa Debora kwenye Agano la Kale wakati ule katika ule uamuzi, halafu unakuja kuchanganya na uchungaji na uaskofu, maana yake kuna shida mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alimuinua mwamuzi Debora kwa wakati ule kwa kusudi, na anajua yeye, na yule Mungu alimtumia vizuri kabisa. Lakini huwezi kutumia ule utumishi wa Debora kama mwamuzi wa Israel halafu ukabadilisha maandiko kwamba vivyo hivyo basi mwanamke anaweza kuwa mchungaji. Kwa tunazungumza hiki kitu kwamba leadership kanisani ni mwanaume. Ukisoma Biblia vizuri, sizungumzi kimapokeo, mapokeo yametofautiana, mapokeo yapo ya kila namna, lakini ukisoma maagizo ambayo Mungu aliyatoa, vigezo ambavyo Mungu alivitoa kwa wazee kanisa, utaona kwamba aliweka wanaume. Mwanadamu ndiye ambaye aliweka wanawake wazee. Kwenye uchungaji Mungu aliweka mwanaume. Mwanadamu kutokana na tamaduni na mapokeo baadaye akaingiza. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi ni vitu vigumu, ni vitu ambavyo sio kwamba hata mimi napenda kuvifundisha, kwa sababu najua kabisa kwamba hivi ni vitu ambavyo haviko popular. Nasikia nikwambie ndugu yangu mpendwa, Sifundishi kitu kwa sababu kiko popular, ila nakwambia kile ambacho neno la Mungu linasema. Utapokea, hutopokea, ni kazi yako. Lakini mimi nakuonyesha kile ambacho Biblia inasema. Kwa nini nazungumza hivi? Kwa sababu Biblia inazungumza juu ya udanganyifu ambao unakwenda kuinuka katika nyakati za mwisho. Na kanisa lolote lile likisha ingia kwenye fundamental error moja, lifuatilie, liangalie tu. Lisipotubu na kubadilika, hilo kanisa linakwenda kufa kiroho. Kwa hiyo unabaki kuwa na makanisa ambayo yamekufa kiroho, ambayo Kristo hayupo, ambayo Kristo yuko anagonga mlangoni, anaanza kugonga kwa watu, anasema hivi, ukinifungulia nitaingia kwako, nitakula pamoja na wewe. Tayari kanisa linakuwa limekwisha kumweka Kristo pembeni. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini utaratibu ambao Mungu ameuweka, huo utaratibu ukishabadilishwa, kisha badilisha kitu kimoja tu kwenye Biblia, utaanza kubadilisha kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Kwa baadaye unabakiza kuwa na kanisa ambalo sio kanisa la Kristo, una kanisa la kimapokeo. Unakuwa na kanisa la kimapokeo na inakuwa ni watu wanaenda kanisani tu kwa tamaduni. Inafika siku fulani anaenda kanisani, akitoka kanisani kabla ya kurudi nyumbani, wengine anaweza kaamua hata kupita baa na kunywa. Linakuwa sio lile kanisa ambalo linautafuta utakatifu, linautafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Linakuwa sio lile kanisa ambalo limekubali kujikana kwa ajili ya Kristo, ambalo Biblia inasema kwamba hawakupenda maisha yao mpaka kufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tunataka kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, na lazima tufuate ule utaratibu ambao Mungu ameweka. Na siku hizi kama nafikiri labda Dar es Salaam, Nigeria na maeneo mengine mengine ndio unakuta vitu hivi. Ulimwengu wote upo, lakini yanatofautiana. Unakuta mume mchungaji, mke mchungaji msaidizi. Kwa maandiko yapi? Unakuta mwanamke anatawala au anakaa katika nafasi ya kiutawala kanisani juu ya mwanaume kinyume na maandiko. Na maisha yanakwenda. Sikia nikwambie ndugu yangu mpendwa, kanisa ni la Kristo, kanisa sio la mwanadamu. Sasa ukizungumzia kwenye makanisa ya wanadamu hicho ni kitu kingine, lakini somo hili linazungumzia juu ya kanisa lile ambalo msingi wake ni Kristo. Kanisa ambalo msingi wake ni Kristo. Kristo mwenyewe ndiye ambaye anatoa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandiko yale yanayozungumza katika kitabu cha Waamuzi, ile habari ya Debora, huwezi kuichukua ile. Wengine wanatumia hii ile pia nimeizungumza ile ya Priska na Akila. Walipokaa na Apolo na kuanza kumwelekeza katika ile njia ya kiusahihi, unasema unaona sasa. Kwa hiyo ukiona unabadilisha maandiko, ukiona unatafuta kubadilisha maandiko kwa ajili ya kukubaliana na mtazamo wako, kuna shida mahali katika mahusiano yako na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linajitosheleza. Sasa hii haina maana kwamba wanawake hawawezi kutawala. Ukisoma Biblia utaona kuna maeneo ambao wanawake walitawala, waliketi katika nafasi ya kiutawala. Ya Debora ni moja, lakini pia kuna zingine. Kuna zingine ambazo hazikutoka kwa Mungu. Kuna wanawake wawili, Mmoja anaitwa Yezebel na ile mtoto wake anaitwa Athalia. Wengi wanamjua Yezebel, sio Athalia, lakini ukisoma Biblia utaona kwamba Athalia alikuwa ni mbaya zaidi kuliko Yezebel, na yule alikuwa ni mtoto wa Yezebel. Na ile roho ya Queen Athalia ambaye alijiweka kwenye kiti cha enzi kama mfalme, utaona kwamba roho ile ile bado inafanya kazi ndani ya kanisa. Ile roho ambayo tunaiona, tunasoma mpaka kwenye kitabu cha Ufunuo, ambayo Bwana Yesu anasema kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebel, ile spirit unaona bado pia inafanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Isaya sura ya 3:12. Isaya 3:12. Hizi ni hukumu ambazo Mungu anazizungumza juu ya Yuda. Halafu moja ya kitu alichokizungumza, nitasoma ule mstari wa 12, unaweza ukasoma yote, anazungumza hizi hukumu. Anasema hivi, katika habari za watu wangu, watoto wao ndio wanaowaonea. Watoto wangu, watoto ndio wanaowaonea, na wanawake ndio wanaowatawala. Na wanawake ndio wanaowatawala. Enyi watu wangu, wakuongozao wakukosesha, waiharibu njia ya mapito yako. Unaona ile hukumu, moja ya hukumu ya manifestation, ile judgment ya Mungu kwa Yuda, akasema kwamba wanawake ndio wanaowatawala. Bwana Yesu apewe sifa. Na hii haina maana kwamba wanawake hawezi kutawala. Wanawake wana kitu kikubwa sana cha Mungu. Lakini ukisoma Biblia, moja ya kitu ambacho utakiona kwenye Biblia ni kwamba shetani ni rahisi zaidi kumdanganya mwanamke kuliko mwanaume. Ni rahisi kwa shetani kumdanganya mwanamke kuliko mwanaume. Na ndiyo maana kwenye masuala ya kiuongozi kanisani Mungu hajawapa wanawake kwa sababu hiyo. Ni rahisi zaidi kwa mwanamke kudanganywa. Sasa hii haina maana mwanaume hawezi kudanganywa, ila ni rahisi zaidi kwa mwanamke kudanganywa. Moja ya kitu ambacho dhambi ilileta baada ya anguko ni kwamba mwanamke anatumia zaidi hisia. Anatumia hisia zaidi, hisia kabla ya akili. Sasa wengine wanaweza akaiona hii sentence kama offensive, lakini kwenye mambo ya kiroho mwanamke ni rahisi zaidi kwenda kwa hisia kuliko mwanaume. Na ndiyo maana kwenye Biblia tuna mifano mingi ambayo shetani alimtumia mwanamke kumwangusha mwanaume. Alimtumia mwanamke kumfanya mwanaume afanye kitu kinyume na Mungu. Sara akamwambia mume wake afanye kitu ambacho hakikuwa mapenzi ya Mungu. Halafu shetani akamtumia, tunaanza kabisa ile mwanzo, anamtumia Hawa kumdanganya Adam. Halafu baadaye unaona kwa Ibrahim na Sara, unaona pattern ile ile, mke anakuwa mlango wa kumtumia au kutumika kumfanya mwanaume afanye kitu ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Unaenda kwa Samsoni na kwa Delila, na kuna mifano mingine ambayo tunaweza kuiona.
Kitu ambacho hukioni, huoni mahali ambapo shetani amemtumia mume kwa ajili ya kuangusha kitu ambacho Mungu ameweka kwa mke. Huoni mahali. Mifano tunayoiona kwenye Biblia ni mwanamke anakuwa mlango kwenda kwa mwanaume kufanya kitu ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa nini shetani anatumia zaidi mlango wa mwanamke kumfikia mwanaume? Hiyo ni moja ambayo ni matokeo ya dhambi. Ni matokeo ya dhambi, na hicho ni kitu ambacho kitaendelea kuwepo. Na kwa sababu hiyo ndio maana inapofika kwenye mambo ya kanisa, kuna mambo Mungu hakuruhusu wanawake wafanye. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini moja ya kitu ambacho ni cha muhimu ni huduma ya wanawake. Huduma ya wanawake kibiblia, sizungumzi huduma ya wanawake kimapokeo. Huduma ya wanawake kibiblia, hasa katika nyakati za mwisho. Na ukisoma Biblia, kumbuka kwamba ili kuweza kuelewa mambo yanayokwenda kutokea kabla ya ujio wa pili wa Kristo, lazima uelewe yaliyotokea wakati wa ujio wa kwanza wa Kristo. Kama unataka kuelewa mambo yanayokwenda kutokea wakati wa dhiki kuu, tuna typologies kwenye Biblia ambazo zinatuambia ni mambo gani yatakwenda kutokea, na utakuja kuona kwamba ukiangalia maandiko unakuja kuona ni mambo ambayo yanafuatana na yanafanana. Bwana Yesu asifiwe sifa. Nikupe mfano mdogo ambao kuna siri kubwa katika huduma ya wanawake kabla ya ujio wa Yesu Kristo. Huduma ya wanawake hasa katika kile kipindi cha dhiki kuu. Labda nikupe hii kama tafakari, unaweza ukatafakari. Ukisoma Biblia, ukisoma juu ya siku za mwisho za Bwana Yesu, mambo ambayo Bwana Yesu alikuwa anayapitia, na Bwana Yesu baada ya kukamatwa, angalia, kila mmoja alimkimbia. Watu walimkimbia, wale wale waliokuwa wanafuatana nao, wale wale waliokuwa wanakuwa nao, wale wale ndio waliomkimbia. Bwana Yesu wakati yuko msalabani, wakati yuko kipindi cha dhiki, yuko msalabani, angalia ni watu gani ambao walikuwa pamoja nao. Bwana Yesu alipofufuka. Nakupa kutafakari kwa ili uweze kupitia maandiko kwa upana zaidi, lakini pale kuna siri kubwa zinazozungumzia juu ya utumishi wa mwanamke katika nyakati za mwisho. Fuatilia wale wanawake ambao walitokewa na malaika baada ya Bwana Yesu kufufuka. Fuatilia, kwa sababu yaliyotokea wakati wa ujio wa kwanza wa Kristo na yale yaliyokuwa yanatokea kabla na baada ya Bwana Yesu kufa na kufufuka, kabla ya kupaa mbinguni, yana parallel na yale ambayo yanatokea wakati wa nyakati za mwisho. Prophet Elijah, Mungu alipokuwa anaenda kuleta njaa, kwa sababu kulikuwa hakuna mvua miaka 3.5. Moja ya kitu ambacho Mungu alimwambia Elijah, alimwambia aende kwa mjane wa Sarepta. Amemwandaa kwa ajili ya kumtunza Elijah.
Kwa nini Mungu anamtuma nabii ambaye amemtumia kwa viwango vikubwa, alifanya miujiza mikubwa sana kupitia yeye mpaka kushusha moto kutoka mbinguni. Aliomba akazuia mvua isinyeshe miaka 3.5. Mungu anamtumia. Huyu ni mtumishi ambaye unaweza ukasema mpaka kuna mahali tunaona kwamba Mungu alimtumia kufufua mtu aliyekufa. Kwa nini mtumishi kama huyu ambaye Mungu amempa such anointing anamwambia, okay, njaa inakuja, nenda ukatunzwe na mwanamke asiye na mume? Ni siri gani ambayo Mungu anaizungumza hapo juu ya huduma ya wanawake kwa nyakati za mwisho? Kwa sababu kumbuka, kipindi cha Elijah, kipindi cha Elisha, kipindi cha Yohana Mbatizaji, zote hizo zinatuambia kitu sana juu ya mambo yatakayokwenda kutokea kabla ya ujio wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Elijah anaenda kutunzwa na mjane. Anaenda kutunzwa na mjane. Wakati wa Elisha ni mwanamke ambaye alikuwa mlango wa Elisha kwenda kuishi na wale watu. Ni vitu gani ambavyo Mungu anatufundisha? Ni vitu gani ambavyo Mungu anatufunulia katika maandiko haya na mambo ambayo yanaendelea au yanaelekea kutokea katika nyakati za mwisho kabla ya ujio wa ufalme wa Mungu juu ya utumishi wa wanawake. Nazungumza utumishi wa wanawake ule ambao unakuwa na anointing ya Mungu, ule ambao unakuwa ni wa kibiblia na unakuwa na kusudi la kufanya maandalizi juu ya ujio wa pili wa Kristo. Sizungumzi haya mapokeo ambayo watu wanapokeana. Mume mchungaji, mke mchungaji, halijatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambavyo wanawake wamepewa macho ya rohoni kwa namna ya tofauti kuliko wanaume. Sio kwamba wanaume hawana macho ya rohoni, lakini sikia, utakuja kuona kwamba mwanamke ambaye amejitoa kwa Mungu katika kweli ana macho ya rohoni kwa tofauti ukilinganisha na mwanaume. Na shetani anajua. Ndio maana moja ya kitu ambacho shetani huwa anafanya wakati wote, huwa anawahi, anakupa chake mapema. Kwa nini anafanya hicho? Ili kuua kile ambacho ni genuine cha Mungu, ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama mchungaji ananibariki sana. Huyu mama mchungaji akihubiri ninabarikiwa. Unabarikiwa na nani? Ni mambo magumu, lakini lazima tuyaangalie kibiblia. Kwa nini? Kwa sababu ni mlango ambao shetani anautumia kwa ajili ya kuzuia kile kitu ambacho ni genuine kabisa cha Mungu kwa ajili ya ufalme wake na kwa ajili ya kanisa. Na wewe ambaye unaweza kusema ni mambo magumu, ni mambo magumu, ni mambo ambayo sio popular. Hatufundishi kwa sababu ya kutafuta popular. Sikia, sihitaji kufundisha neno la Mungu kuwa popular. Mimi sio popular na sihitaji umaarufu. Kwa nini? Kwa sababu kwanza hapa kila naposimama kufundisha, maanake ipo siku nitatoa hesabu ya kile ambacho ninakifundisha. Lakini sikia ndugu yangu mpendwa, wakati wote tafuta kujua chimbuko la kitu.
Kuna vitu ambavyo tumevikuta. Kwa hiyo umezaliwa unakuta vitu fulani vinafanywa. Tafuta chimbuko lake ni lipi? Kwa nini? Kwa sababu msingi wakati wote lazima iwe Kristo. Msingi lazima iwe Kristo. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Na kwa wewe ambaye unapenda kufuatilia zaidi, fuatilia hayo niliyokuambia kuhusu kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili. Fuatilia huduma ya Elijah, fuatilia huduma ya Elisha, lakini pia fuatilia huduma ya John the Baptist. Kwa sababu kule napo pia tunaona pia mke wa Herode alitumika au alikuwa mlango wa Herode kumkata kichwa Elijah, Yohana Mbatizaji. Na ukisoma juu ya utumishi wa wanawake kwenye Biblia utaona kwamba pande zote mbili watakwenda kutumika, kwa upande wa Mungu na kwa upande wa giza. Mungu atusaidie. Mungu azidi kutupa neema yake kuweza kuyaelewa haya. Mengine ni magumu kuyapokea, lakini mimi nakwambia tu kitu ambacho ni kwenye Biblia. Ukiona huwezi kupata vitu kwenye Biblia, ukiona unashawishiwa kwa midomo ya watumishi ambao hawawezi kukupeleka kwenye Biblia na kusema hili Mungu alisema hiki na hiki na hiki, jua kabisa kwamba kuna shida. Mungu akubariki, Mungu azidi kuwa pamoja nawe, na tutaendelea na vitabu vya manabii ambavyo kuna muda fulani tulisimamisha, lakini kwa neema ya Mungu tutakwenda kuangalia. Lakini pia kitu kingine ambacho kwa neema ya Mungu naamini tutakwenda kukiangalia kabla ya mwisho wa mwaka ni namna ambavyo watumishi wamekuwa milango ya kuharibu ndoa za watu. Watumishi badala ya kuwa mlango wa kuwasaidia watu kumjua Mungu wa kweli katika kweli, ili hata katika ndoa watu waweze kuwa na ndoa ambayo ni takatifu zaidi, ambayo inamtukuza Mungu. Watumishi wanatumika kuwa milango ya kuvunja ndoa za watu. Ndio maana leo kuna wanawake anaweza akamsikiliza mtumishi, hawezi kumsikiliza mume wake. Kishaona hivyo kuna shida mahali. Sasa hicho ni kitu kingine cha wakati mwingine. Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sifa, utukufu, heshima ni zako. Asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya neno lako. Jina lako lizidi kutukuzwa wakati wote. Amen. Asante, Mungu akubariki.